Ni dakika chache za kukukabidhi dunia masikioni mwako kwa ujazo wa taarifa na habari kwa kina kutoka kila pande za dunia. Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM tulionayo jioni hii. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 uliofanyika mwaka 2024 ambapo ufaulu umeongezeka kwa 3%. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum yapongezwa kwa kuratibu kwa ufanisi utekelezaji wa programu ya Tanzania ya Kizazi Chenye Usawa na Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi. Na katika habari za biashara utasikia wananchi wa Engaruka wilayani Monduli wametakiwa kuchangamkia fursa zitokanazo na mradi wa Magadi Soda, hususan fursa ya biashara. Na katika habari za Afrika utasikia dozi milioni 10 za malaria zimepelekwa Afrika. Na hapo baadaye kimataifa utasikia maelfu watakiwa kuhama baada ya moto mpya kuzuka Marekani. Mimi ni Zuhura Mwinyi na mwenzangu ni Awadhi Omari Kaniki. Karibu.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Na moja kwa moja tunaanzia Dar es Salaam ambapo Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4 uliofanyika mwaka 2024 ambapo ufaulu umeongezeka kwa 3% hivyo kufikia asilimia 92.37. Matokeo hayo yametangazwa leo na katibu mtendaji wa NECTA Dr. Saidi Mohamed.
Ambapo watahiniwa 477,262 kati ya watahiniwa 516,695 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, pili, tatu na nne. Mwaka 2023 watahiniwa waliofaulu walikuwa 471,427 sawa na asilimia 89.36.
Aidha, baraza hilo limefuta matokeo ya wanafunzi 67 waliofanya udanganyifu na wanafunzi 5 waliandika matusi kwenye karatasi za kujibia.
Kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 ikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.
Na tukirejea Dodoma, kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii imeipongeza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kuratibu kwa ufanisi utekelezaji wa programu ya Tanzania ya Kizazi Chenye Usawa na Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Wanawake WDF. Pongezi hizo zimetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Fatma Taufik wakati wa uwasilishaji wa utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Taufiki amesema wizara imekuwa na nguvu kuhakikisha jamii inapata maendeleo kupitia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali katika sekta mbalimbali nchini. Jitihada hizo zinasaidia kutatua changamoto za wananchi na kuwainua kiuchumi. Akiwasilisha taarifa hiyo mbele ya kamati ya Bunge, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amesema wizara itaendelea kuratibu utekelezaji wa programu mbalimbali kuhakikisha zinafika malengo yake na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo na kuboresha ustawi kwa wananchi.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema mradi wa Magadi Soda unaenda kufungua historia ya kiuchumi nchini Tanzania. Hayo amesema hayo wakati wa uzinduzi wa ulipaji fidia mradi wa Magadi Soda uliopo eneo la Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha.
Nchi yetu kwa miaka mingi imekuwa ni mpota mkubwa, mwingizaji mkubwa wa madini haya kwa ajili ya shughuli za viwanda. Viwanda vyetu vya vioo, viwanda vyetu vya sabuni, viwanda vyetu vya nguo, viwanda vyetu vingine vya madini, hasa katika upande wa madini wa usafishaji, upande wa petrol. Hii kazi ni kubwa. Sasa tunaenda kufungua nchi yetu kwa mradi huu mkubwa. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanaengaruka, ndio maana ameamua kutoa fedha hizi ambao wananchi wake sasa wanaenda kulipwa fidia. Lengo kubwa ni kwamba mradi utekelezwe, lakini haki za wananchi ziweze kulindwa.
Waziri Jafo amesema mradi huo unaenda kutengeneza viwanda viwili vikubwa kwa awamu ya kwanza kwa lengo la kuwa viwanda vya msingi vitakavyochochea viwanda vingine.
Matarajio yetu makubwa kwa wilaya ya Monduli, tunategemea eneo la Engaruka litabadilika sana, na hasa katika uwekezaji. Wana Monduli, ni waombe jiandaeni na mabadiliko makubwa katika eneo hili. Maana yake eneo hili litakuwa ni kivutio mbalimbali hasa cha utalii, lakini sehemu ya biashara. Eneo hili watu wengi watakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini waombe wana Monduli, katika fursa hii ya huu mradi mkubwa, ni waombe tuwe kipaumbele cha kwanza kuchangamkia fursa pale baina ya kazi zilizobainika zile ambazo tunaweza kufanya katika upande wetu.
Hata hivyo, Waziri Jafo ameagiza ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Engaruka usizidi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu 2025.
Wananchi wote 599 ambao wanaguswa na fidia, utaratibu wake usizidi tarehe 15 mwezi wa pili. Ikizidi hapo huenda singine kama kuna matatizo mengine, lakini kama hakuna matatizo, tunataka wananchi hawa sasa wapate fidia yao, waende kuanza maisha yao kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokusudia. Na hili sina mashaka, NDC ninafanya vizuri, outstanding performance, sina mashaka na ninyi.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Ushirikiano wa kimataifa wa chanjo Gavi umesema karibu dozi milioni 10 za malaria zilipelekwa barani Afrika katika mwaka wa kwanza wa utoaji wa kawaida wa chanjo kote barani humo. Gavi amesema zaidi ya dozi milioni 9.8 zimetolewa na kusema angalau watoto milioni 5 wamepata ulinzi wa kutosha. Kulingana na Gavi, programu hiyo inalenga kutoa chanjo 4 kwa kila mtoto na kusisitiza kwamba kila mara ulilenga kuwafikia watu wanaokabiliwa na kitisho zaidi katika kila nchi. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema ugonjwa wa malaria huua karibu watu 600,000 kwa mwaka, wengi zaidi kutoka Afrika na waathirika wakubwa wakiwa ni watoto.
Na mamlaka Sudani Kusini zimesitisha huduma za mitandao ya kijamii kwa mwezi mmoja, siku chache baada ya kusambaa kwa video zinazoonyesha kile kilichoelezwa mauaji ya raia wa Sudani Kusini katika jimbo la El Jazeera nchini Sudani. Mkurugenzi mkuu wa kitaifa wa mamlaka ya mawasiliano ADOC amesema kwenye barua kwa watoa huduma hizo kwamba hatua hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa usiku wa Jumatano. ADOC amesema haya yanatokana na machafuko ya hivi karibuni nchini humo ambayo yamewawekea wakazi wa Sudani Kusini kwenye viwango vya ukatili wa hali ya juu kupitia maudhui ya mitandao ya kijamii.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Maelfu ya wakazi kusini mwa mji wa California wametakiwa kuondoka baada ya kuzuka moto mpya wa nyikani kaskazini mwa Los Angeles na kusambaa takriban kilomita za mraba 41 katika muda mfupi. Moto huo uliopewa jina la Hughes Fire unawaka karibu na eneo maarufu la burudani karibu na ziwa Castaic, kama kilomita 64 kutoka eneo kulikowaka moto mkubwa kabisa ambao bado haujazimwa kikamilifu tangu ulipozuka Januari 7. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Los Angeles Robert Luna amesema zaidi ya watu 31,000 wameagizwa kuondoka hadi sasa.
Na ikulu ya Urusi imesema haijaona chochote cha msingi kwenye tishio kipya kinachotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani cha kuiwekea vikwazo vipya na ushuru ikiwa haitakubali kuvimaliza vita vyake nchini Ukraine. Msemaji wa Peskov amesema hata katika awamu ya kwanza Donald Trump mara zote aliiwekea vikwazo Urusi na kurudia tena kwamba Urusi iko tayari kwa mazungumzo yenye usawa na kuheshimiana na Marekani. Donald Trump alisema jana kwamba ikiwa hawatafikia makubaliano hivi karibuni, hawatakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuiwekea Urusi ushuru wa juu kabisa na viwango katika kila kitu kinachouzwa na Urusi nchini mwake pamoja na mataifa mengine washirika wa Urusi.
Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa taifa ya kidato cha 4 uliofanyika mwaka 2024 ambapo ufaulu umeongezeka kwa 3%. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum yapongezwa kwa kuratibu kwa ufanisi utekelezaji wa programu ya Tanzania Kizazi Chenye Usawa na uwezeshaji wanawake kiuchumi. Katika habari za biashara, umesikia wananchi wa Engaruka wilayani Monduli wametakiwa kuchangamkia fursa zitokanazo na mradi wa magadi soda, hususan fursa za biashara. Na katika habari za Afrika umesikia dozi milioni 10 za malaria zimepelekwa Afrika, na kimataifa umesikia maelfu watakiwa kuhama baada ya moto mpya kuzuka Marekani.
Kwa niaba ya Zuhura Mwinyi, mimi ni Awadhi Omari Kaniki. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back mpaka saa 1 na dakika 30. Tunasema asante.